Nafikiri mna kumbukumbu nzuri sana juu ya lile bifu ambalo lilikuwa linaendelea chini chini baina ya Abigail pamoja na Paula kutokana na Paula kuwa na mahusiano na Marioo, halafu Marioo alikuwa ni mshikaji wake sana Abigail, ambapo walifanya pia kolabo na baadaye tukaona Marioo amefuta baadhi ya sauti za Abigail na kuweka sauti za Alikiba na ngoma ikaachiwa. So Abi aliweza kununa mno kutokana na hiko ambacho kiliweza kutokea. Na hapa unavyoona ni Marioo, hapa nafikiri walikuwa wanafanya video ya wimbo wao, sawa eh? Na mambo yakawa yamechange baadaye. Abi pamoja na Paula akawa hawaelewani mpaka mamake Abi akawa ameingilia huu mchongo na kuanza kuwasema kina Paula. Aliongea kauli ambayo Kajala hakupendezwa nayo, na Kajala akajaga kujibu katika kipindi cha Behind the Gram. Of course alisema kwamba Kajala hajui kulea mtoto na nini vitu kama hizo, so Kajala kawaga amepanic, kitu ambacho pia Paula, Kajala, Marioo wote hawakukipenda kabisa, mpaka Kajala akaamua kuijibu ile statement ya mamake Abi kwa uchungu mkubwa. Sasa kwa hii issue unaambiwa mpaka GIGYMONEY ameingilia kati baada ya kuona kwamba sasa okay, baada ya kuona inazidi, GIGYMONEY kwa sababu ni mshikaji wake sana Marioo akaingilia kati leo na amesema saa 1 jioni anaingia live kwa ajili ya kuwanyoosha hawa kina Abby Chams pamoja na mama yake ambao wamekuwa unajua tena, unajua muziki ushindani sometimes vitu kama hizi zinatokea. So Abi, nadhani ukaribu wa Abi na Marioo umepungua baada ya Paula kuingia na mahusiano na Marioo, na ilisemekana kwamba Paula ndio chanzo cha Abi pamoja na Marioo kuwekwa mbalimbali ama kuto kuendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu amekuwa akimkataza. Si mnajua tena ka Abi nako ni karembo, kwa hiyo lolote lingeweza kutokea muda wowote. Kwa hiyo Paula insecurities zikamfanya aweze kutia ngumu kule. Anamwambia tu bebe wake sitaki ufanye hivi. Okay, sasa tumsikize Kajala akiwa anazungumzia swala lile la mama Abi kuweza kuongea kitu ambacho sio kizuri kwa Paula.
Nimemweka Wema,
Kuoka uoe.
Nimemweka Rose Ndauka.
Paula haimbi, achezi ngoma, afanye yani watu wanakaa wanamdiscuss tena watu wazima.
She's not gonna be there.
What happened? Yeye mwanaye ni bikra. Ah, mimi mwanangu ni takataka. So kila mtu apambane na hali yake. Pambana na mwanaye bikra, mimi napambana na takataka yangu. Tutakutana katikati. That's it.
So hiko ndo kitu ambacho alikijibu Kajala baada ya kusikia maneno ambayo sio mazuri kutoka kwa mamake na Abi. Si mnaelewa tena, Kajala amekuwa akisemwa kwamba anamlea mtoto vibaya na nini. So kila mtu akawa anazungumza la kwake muda anaojisikia, lakini deep down ni kweli Kajala vitu hivi vinamuuma kabisa. Kuna sometimes watu wanaongeaga tu for clout, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Kajala ni mama na pia ni mzazi kama wazazi wengine. Kwa ukimzungumzia vibaya mwanae atajisikia vibaya. Watu wanashindwaga tu kuelewa hiyo na kujikuta wanafanya tu wanavyojisikia kwa sababu Kajala ni famous, basi pengine wengine wanatafuta kupitia umo umo tena, lakini wanamuumiza mama wa watu. Anyway, sasa tukirudi katika hii issue ya siku ya leo, Marioo aliulizwa swali kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye pamoja na Abby Chams, na kitu alichokijibu ni hiki hapa.
Hawataki kuandikia wasanii wa kike kwa sababu ni mieusho. Unanielewa? Namtolea mfano huo Abigail.
Nampenda mmoja, sitaki mwingine.
Katika msanii ambaye nimemsupport na najutia ni yeye. Bali kwa sasa hivi inabidi afunge mdomo wake. Yaani simsikii tena anaongelea sijui hivi na hivi na hivi. Nikiona sehemu yote story imekuja nyingine ya kimeusho ambayo unaona kabisa kwamba haikupaswa kuwa hivyo, nitamfanya kitu kibaya. Wasanii wengi hawataki.
Sasa mara tu baada ya hiyo interview, Marioo akaandika kwenye Insta story yake kwamba nimechukizwa sana kwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo unakubali wenzio waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unatafuta kiki na unataka kutrend Instagram. Hivyo ndivyo Marioo alivyoandika kwenye Insta story yake. Sasa baada ya hiyo status ya Marioo ikawa imeonyesha kwamba okay, kumbe Marioo yuko serious na amechukizwa sana na hivyo vitu. Baadhi ya watu wakiwa wanasema kwamba Paula yuko nyuma ya mchongo mzima, atakuwa na mpampu sana. Lakini Gigi bwana 5 minutes ago ameandika kitu ambacho kinasomeka kwamba kuna dogo na mchamba saa 1. Sijapenda kabisa kumuongelea mkwe wangu Marioo vibaya na kumchafua. I say saa 1 jioni ya leo mimi yes, no sina, na kuja kukupa fact tu dogo. Mji sio mzuri.
Mzungu mweusi. Kwanza na kuunfollow sasa hivi, kichwa kama Halloween. Yaani boga wewe, sijui Kiingereza, leo nitakupa English by me Insta Live. So watu wamekaa wanasubiria hiyo live na mimi nitakuletea yote kabisa A to Z kitakacho happen huko kwa Gigy Money, basi mimi nitakuletea hapa mchongo mzima nini kasema hivyo yani. Lakini Gigi amemind sana kutokana na hiki kitu ambacho kime happen. Dada Pau yuko zake kimya kama hajui kinachoendelea, lakini unaweza kukuta kweli yuko nyuma ya huu mchongo. Mapenzi kulaanina, unaweza kukuta kweli yuko nyuma ya huu mchongo, lakini this time hataki clout, kwa hiyo amenyamaza kimya, anapiga mizinga kimya kimya, you never know, kwa sababu unaambiwa lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kama watu washaanza kuongea kwamba Paula alianza kumfanyia figisu Abigail tangu kile kipindi cha mwanzo miezi kadhaa iliyopita, basi we never know, kuna kitu kitakuwa kinaendelea hapa nyuma. Lakini anyway, hayo ni mambo ambayo wanajua wao wenyewe. Lakini mimi binafsi maoni yangu ningependa hii ngendembwe hizi timbwili wawaachie watoto wa mama, kaeni pembeni, yani msiingilie kabisa, kwa sababu at the end of the day haya ni mambo ya kitoto na wote wanahusika humu ni watoto. Imagine Gigi, Marioo, Paula, Abby Chams, wote ni wadogo wadogo. So kina mama wakae pembeni, wawaache watoto wapigane wenyewe. Wakishamaliza unaweza kukuta kesho na kesho kutwa wakawa tena washikaji. Si mnajua tena ugomvi wa watoto usiingilie.
Sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha
Okay, sasa mmesikia iko kipande cha huo wimbo eh? Hii ndio pia ilikuwa ni chanzo cha ugomvi kwa sababu iko kipande kilikuja kikachomolewa alafu akawekwa Alikiba. Nataka usikize Alikiba pia alivyopita mafuta nambia nani aliua kinyama.
wanasema kwamba utaniacha wanune.
Ah, quiero ya escredai honey.
Katika kile kipande ambacho Abby Chams alikaa, Marioo akamchomoa alafu akaimba yeye and then akamwachia Alikiba aimbe kule mbele kule. Sasa hebu tumsikize Marioo hapa kwenye Nipende Sana Mimi Nataka.
Yeah.
Okay.
Lex Van. Nipenda sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
Nipende sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
Basi ugomvi ndo hapo ulipoanzia baada ya Abi kuchomolewa kwenye ngoma, kilinuka kweli kweli. Yaani Paula alihusishwa, mambo yakawa ni mengi, maneno yakawa ni timbwili haswa. Kwa hiyo Marioo naye sasa hivi ameongea. Of course Marioo sio mwongeaji na hapendagi ugomvi. Yaani Marioo kwa watoto kike tunamfananisha na Hamisa Mobetto. Mobeto huwaga sio mtu wa kupenda ugomvi, japo watu huwaga wanamchokoza sana, na Marioo ndio yuko hivyo hivyo, hapendagi ugomvi na mtu, lakini ukiona mpaka Marioo ameongea ujue kuna kitu ambacho kimemsukuma kweli kweli mpaka yeye kuongea. So tunasubiri saa 1 Gigi aweze kuingia tuone what's going on huko. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kubaki na sisi. Bye bye.